Msikilizaji, timu ya wataalamu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA imewasili leo katika kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia kutathmini hatari inayoweza kutokea kutokana na kuvuja kwa mionzi katika kinu hicho baada ya kucheleweshwa kwa saa kadhaa kutokana na mashambulizi ya makombora karibu na kinu hicho kinachodhibitiwa na Urusi. Chris Kabogo ana mengi zaidi yanayoendelea kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraine.
Ziara ya timu ya watu 14 inayoongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi inafanyika wakati ambapo kinu hicho kikubwa cha nishati ya nyuklia barani Ulaya kikikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo Urusi na Ukraine zimekuwa zikishutumiana kuyafanya. Shirika la habari la Reuters limeshuhudia ujumbe wa IAEA ukiwasili majira ya saa 9 alasiri na msafara mkubwa, huku wanajeshi wengi wa Urusi wakiwa karibu. Duru za Ukraine zimeeleza kuwa ziara ya ujumbe huo inaweza kuwa fupi kuliko ilivyopangwa awali. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema nchi yake inafanya kila linalowezekana kuhakikisha kinu hicho kinaendeshwa kwa kuzingatia usalama na kwamba wakaguzi wa IAEA watafanikiwa kukamilisha majukumu yao. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema Ukraine itawajibika kutokana na majaribio kadhaa ya hujuma na mashambulizi na madhara yake yatauangukia utawala wa Rais Volodymyr Zelensky na kundi lake la nchi za Magharibi ambalo linamuunga mkono. Nayo wizara ya ulinzi ya Urusi imesema leo kuwa hali katika kinu hicho cha Zaporizhia ni ngumu, lakini inaendelea kudhibitiwa baada ya kuwepo taarifa za mashambulizi karibu na mji wa Enerhodar. Dmitry Peskov, msemaji wa rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema bila masharti wanaogopa uchokozi kutoka upande wa Ukraine.
Безусловно, опасаемся.
Kwa kuzingatia kwamba mashambulizi ya kikatili na ya uchochezi hayaishi, tunaweza kuona majaribio ya kuudhoofisha usalama. Bado tuko tayari kuwasiliana na ujumbe wa IAEA unaokitembelea kinu hiki cha kuzalisha umeme.
Миссия прибыла на станцию.
Ama kwa upande mwingine, gavana aliyewekwa na Urusi katika wilaya ya Zaporizhia, Yevgeny Balitsky, amesema takriban watu watatu wameuawa na wengine watano wamejeruhiwa katika kile alichosema mashambulizi ya makombora ya Ukraine katika eneo la Enerhodar. Balitsky amesema shambulizi hilo limeharibu pia shule tatu za chekechea na nyumba ya makumbusho. Umeme katika mji huo umekatwa tangu asubuhi. Wakati huo huo, shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch limesema vikosi vya Urusi viliwahamisha kwa lazima raia wa Ukraine ikiwemo wale wanaokimbia mapigano na kuwapeleka kwenye maeneo wanayoyadhibiti. Shirika hilo limesema uhamisho wa lazima ni ukiukaji mkubwa wa sheria za vita unaweza kusababisha mashtaka ya uhalifu wa kivita na uwezekano wa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Huku hayo yakijiri, ikulu ya Urusi Kremlin imeukosoa uamuzi wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya kusitisha makubaliano ya mwaka 2007 ya kurahisisha utoaji wa viza na Urusi kutokana na mzozo wa Ukraine na imeonya kuhusu hatua inazoweza kuchukua. Aidha, Umoja wa Ulaya unaanzisha kituo karibu na mpaka wa Poland na Ukraine kwa ajili ya watu wanaokimbia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ambapo wataweza kuchunguzwa afya zao na kupelekwa kwenye vituo vya matibabu vya Ulaya haraka.